Ya tano ni kuifanya Tanzania kuwa nchi ya uchumi wa viwanda na pia kulifikisha taifa letu kwenye nchi ya kipato cha kati hata kabla ya mwaka 2025, kama tulivyosikia kutoka kwa wataalamu wa uchumi wiki mbili zilizopita kwamba sasa tumeingia kwenye taifa la kipato cha uchumi wa kati. Ili kuboresha mazingira ya uwekezaji katika sekta ya viwanda, Watanzania sote tunafahamu serikali yetu ipo katika hatua mbalimbali za kuimarisha miundombinu wezeshi kwa kujenga barabara, viwanja vya ndege, ukarabati wa bandari zetu na ujenzi wa reli kwa kiwango cha kimataifa. Aidha, serikali imefufua shirika la ndege la taifa ili kuboresha mazingira ya usafiri wa anga sambamba na kujenga jengo la tatu la uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere na kununua ndege mpya 7. Ndiyo maana nilianza kwa kumpongeza sana rais wetu, jemedari wetu na mzalendo namba 1 tuliye naye kwa sasa ndani ya taifa letu. Tunayafanya haya yote na miradi hii itakapokamilika kwa pamoja, tutakuwa na uhakika usafirishaji wa malighafi za viwanda vyetu na bidhaa zitakazozalishwa na viwanda vyetu zitaweza kusafirishwa kutoka viwandani hadi kwenye masoko. Na miradi hii mikubwa inayotekelezwa kwa dhamira ya dhati na serikali yetu ya awamu ya tano inatarajia kupunguza gharama za usafiri na usafirishaji wa huduma na bidhaa. Ndugu washiriki, serikali yetu pia inatambua kwamba upatikanaji wa nishati ya umeme wa uhakika na nafuu utavutia uwekezaji mahiri wa viwanda ambao ndio nguzo kuu ya uchumi tunaoutaka. Na sote tunafahamu serikali imeanza ujenzi wa mradi mkubwa wa kufua umeme wa maji kwenye bonde la mto Rufiji. Bwawa la kufua umeme wa maji la Julius Nyerere unatarajiwa kuzalisha umeme wa megawati 2115 utakaotosheleza mahitaji yetu ya Tanzania ya viwanda, na tutaweza pia kuuza umeme wa ziada nje ya nchi yetu. Aidha, Watanzania wangependa kuona miradi hii inatekelezwa kwa viwango vya kimataifa ili tufikie malengo. Miradi hii inakamilika kwa wakati. Miradi hii inatupelekea Watanzania kuona thamani halisi ya fedha ambazo serikali yetu inawekeza. Ndugu zangu, haya yote matamanio ya rais wetu na Watanzania kwa ujumla yanawezekana tu kama wataalamu tuliomo kwenye ukumbi huu asubuhi hii ya leo tutatekeleza majukumu yetu kwa weledi, kwa uadilifu na kwa kuzingatia miiko na maadili ya taaluma ya ununuzi na ugavi. La sivyo, tutaendelea kuwa na matamanio. Msipotusaidia nyinyi mliopo kwenye ukumbi huu, hatutoweza kuyafikia matamanio haya. Ndugu washiriki, nimefarijika pia kuona kuwa mada ya kongamano hili ni kufanya tathmini ya kina juu ya umuhimu wa ununuzi endelevu katika uchumi wa kisasa. Ununuzi endelevu maana yake nini na unatuletea nini? Ununuzi endelevu ni ununuzi unaotuhakikishia tunapata thamani halisi ya fedha inayowekezwa. Ununuzi endelevu unapelekea mradi ukamilike kwa muda uliopangwa. Ununuzi endelevu unapelekea kuona gharama ya mradi inatumika ile ile kama ambavyo ilipangwa kabla mradi haujaanza kutekelezwa. Ununuzi endelevu hurahisisha Upatikanaji wa bidhaa na huduma bora kwa wakati, kwa gharama nafuu na kuakisi thamani halisi ya fedha za wananchi wetu. Kama tunavyofahamu, takwimu zetu zinaonyesha kuwa bajeti ya ununuzi serikalini na kwa taasisi yoyote ile ni takriban 80% ya bajeti nzima. Hii inatutafakarisha na inatuleta kwenye mada kuu ya leo, na inatuambia kwamba utekelezaji wa bajeti ya taifa na miradi ya kimkakati inategemea zaidi weledi wa wataalamu wa ununuzi na ugavi. Nyinyi mmebeba dhima kubwa ya mafanikio ya taifa letu. Kwa muktadha huu, napenda sana kuwakumbusha kuwa nafasi yenu ni ya umuhimu sana katika kufanikisha malengo ya serikali yetu. Ni lazima mchango wenu kama wataalamu wa ununuzi na ugavi ukaonekana kinagaubaga katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo na ununuzi wa huduma mbalimbali ndani ya taifa letu. Mbali na miradi ya maendeleo, tathmini pia ifanyike kuhusu uwezo na uadilifu wa baadhi ya taasisi za umma zilizobeba dhamana ya kusimamia ununuzi serikalini, hasa ndugu zetu wa JIPSA na vitengo vyote vya ununuzi serikalini. Ndugu washiriki, pamoja na taaluma hii kuwa na umuhimu wa kipekee, kubeba dhima kubwa kwenye maendeleo ya taifa letu, bado tunaendelea kusikia kutoka kwenye vinywa vyenu wenyewe kwamba tasnia hii inakumbwa na changamoto kubwa ya tatizo la rushwa. Taarifa za mwaka za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali na ripoti za mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma za mwaka 2017-18 zimeonyesha kuwa kuna changamoto za ununuzi usiozingatia sheria na kanuni za ununuzi wa umma, huku sisi tukiwepo kwenye ofisi zetu. Haya yote yanapelekea kununua bidhaa ambazo ni hafifu na zilizo chini ya kiwango, kuwa na ununuzi hewa wa huduma na bidhaa, kuwa na bei ambazo haziakisi bidhaa na huduma zinazonunuliwa, kuwepo kwa mikataba hewa na matendo mengi yanayoashiria vitendo vya rushwa. Udhaifu huu unaletwa na baadhi yetu tuliomo kwenye ukumbi huu, kwa sababu sisi ndio wenye dhima ya 80% ya bajeti ya serikali yetu. Na yanaletwa sio kwamba hawana utaalamu. Changamoto tunazozipata ni kwa sababu tu ya kutozingatia maadili ya taaluma yetu ya ununuzi na ugavi kwa maslahi binafsi kabisa. Ndugu Kaimu Mkurugenzi Mtendaji wa Bodi ya Wataalamu wa Ununuzi na Ugavi, katika taarifa ya Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma kwa mwaka wa fedha 2018-2019 inaonyesha kuwa mikataba 12 kutoka taasisi 9 za umma yenye thamani ya shilingi bilioni 25.8 ina viashiria vya rushwa kwa kuwa utaratibu wa ununuzi kwa mikataba hiyo haukufuatwa. Hizi ni fedha nyingi sana za umma. Na taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali imeonyesha taratibu za ununuzi zinakiukwa bila sababu zozote za msingi. Ni maamuzi tu ya sisi wataalamu tulioko kwenye ukumbi Huu. Taarifa hiyo inaonyesha kuwa ununuzi wa jumla ya shilingi bilioni 16.6 haukuwa kwenye bajeti wala mpango wa ununuzi ulioidhinishwa na taasisi hizo. Aidha, jumla ya shilingi bilioni 24.85 zimetumika kulipia mikataba ambayo haikuwa na hati ya utekelezaji. Ndani ya taasisi hiyo wapo wataalamu wa ununuzi na ugavi. Vifaa vya store vyenye jumla ya shilingi bilioni 1.57 vimetumika bila uthibitisho wowote. Kwenye taasisi hizo tupo sisi wataalamu wa ununuzi na ugavi. Ununuzi wa shilingi bilioni 3.94 umefanyika bila kushindanisha wazabuni. Wapi tunapata mamlaka haya? Bidhaa na huduma za jumla ya shilingi bilioni 9 zimenunuliwa bila kuidhinishwa na bodi ya wazabuni. Sisi wataalamu wa ununuzi wa umma tuko kwenye taasisi hizo. Upungufu kama huu wa wazi kabisa ambao hauna sababu za msingi unakwamisha jitihada za serikali yetu, unakwamisha dhamira njema ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ya kuwatumikia Watanzania kwa moyo wake wote. Tunamkwamisha. Hatuwezi kufikia Tanzania ya nchi ya uchumi wa kipato cha kati kwa kuwa thamani halisi ya fedha za umma haiwezi kupatikana kamwe kwa tabia na manunuzi kama haya. Maswali ya msingi ya kujiuliza kwenye mkutano huu wa mwisho wa mwaka mnapokutana wataalamu wa ununuzi na ugavi ni pamoja na haya yafuatayo. Kwa nini haya yanatokea kwenye taasisi ambazo zina wataalamu na sio wataalamu tu, wataalamu waliosajiliwa na bodi ya wataalamu wa ununuzi na ugavi? Haya yanatokea. Kwa nini yanatokea na wataalamu hao bado wako kwenye ofisi hizo? Wataalamu hao bado wana vyeti vya bodi ya wataalamu wa ununuzi na ugavi. Wapi tunakwama? Nini kifanyike? Mkutano huu utoke na maazimio na mtueleze kama wizara tunayowasimamia nini tufanye ili kuondokana na tabia za aina hii. Swali la pili, kama wataalamu wa ununuzi na ugavi tunaokutana kila mwaka kujadili changamoto na fursa zilizopo kwenye tasnia yetu, tuwaambie Watanzania maumivu haya kwao wataendelea nayo hadi lini? Moja ya maazimio ambayo mmeahidi kutuletea, kamishna pamoja na kaimu mtendaji mkuu, tuwaambie Watanzania maumivu haya ya maksudi kabisa wataendelea kuumia nayo hadi lini? Wametusomesha kwa fedha za kodi zao. Serikali yao walioiweka madarakani ikatuamini, ikatuweka kwenye viti tulivyomo, na tunayatenda haya kwa dhamana tuliyopewa. Tuwaambie Watanzania mwisho ni lini wa maumivu haya? Ndugu kaimu mkurugenzi mtendaji, katika hotuba yako umegusia kuwa bodi imeanza kuchukua hatua madhubuti za kimaadili dhidi ya wataalamu wanaofanya kazi za ununuzi na ugavi bila weledi na kusababisha hasara kwa serikali na taasisi mbalimbali. Wale waliopelekwa kwenye baraza la maadili wachukuliwe hatua kulingana na makosa walioyafanya, na ni muhimu sana kuyafanyia kazi maelekezo ya serikali niliyoyatoa Kwenye ukumbi huu mwaka jana tarehe 5 mwezi wa 12 tulipeana maelekezo hapa. Mmeanza kuchukua hatua, lakini sio kwa spidi iliyotakiwa. Unatakiwa uchukue hatua zaidi.